Cha Bernard Morrison, Bernard Morrison. Bwana Bernard ni amefikia tamati na soka la Tanzania au bado?
Kwa taarifa ambazo nazifahamu fahamu, Bernard mkataba wake na Simba umetamatika. Sasa unajua kwenye vilabu vyetu hivi bwana, mambo ni ya siri kweli kweli, na huenda labda Simba walimuongeza, mimi sifahamu, lakini ninavyofahamu kwamba mkataba wake ndio uko ukingoni, yaani msimu unavyomalizika hapa, mechi hizi za mwisho, mkataba wake na Simba bye bye.
Labda aliangalia dau la kati ya mizani kati ya dau la pande hii na pande hii, labda alipima mizani wake akaona wapi kwenye dau kubwa, naona labda ndo alipoelekea.
Na Simba kama ni muda mrefu kwamba toka nafikiri Disemba, kipindi kabla hata mwaka ujanza, alikuwa amebakisha miezi michache tu, 6 takriban. Kwa hiyo kama Simba wangekuwa naamini wana uhitaji nayo, wangemuongeza mkataba muda mrefu, sio kusubiri hadi dakika ya mwisho.
Lakini ukiangalia ile taarifa ya jana
inaonyesha kabisa watu
wamemalizana,
ndoa yao imeisha, wamepeana talaka. Yaani kwa taarifa ya Simba tuna kwa mafanikio aliyotupa, haiwezekani mtu ana matatizo ya kifamilia anaenda kukaa anakosa mechi 5 6, alafu unatoa taarifa kwa umma kama ile. Na ukienda kwenye Instagram page ya Bernard Morrison mwenyewe, statement yake anawashukuru mashabiki, anashukuru. Yaani unaona kabisa hapa hawa tayari, kwa sababu wachezaji wangapi wameondoka na matatizo ya kifamilia wanakosa mechi
Nafikiri kinachosubiriwa ni siku chache tu, ufike ule muda wa kutamatika mkataba
Siku chache tu kuja kutangaza,
mkataba, alafu watu waambie
alafu aondoke zake.
atatangaza.
Hebu tuwasikize baadhi ya mashabiki wa Simba, wao wanasemaje kuhusiana na kuondoka kwa Bernard Morrison ama Simba kusema kwamba wanampa mapumziko ya muda mfupi kutokana na matatizo ya kifamilia.
Kwa sababu
Wana Simba wenyewe Lunyasi wanasemaje?
Kwenye mpira kuna mambo mengi, na kutokana na hali ilivyo, inawezekana kuna sababu hizo za kifamilia ambazo pia zimesemwa. Hata yeye mwenyewe nimeona kwenye ukurasa wake amezungumza kwamba kwa kipindi hichi anahitaji apewe muda kidogo hadi mwisho wa msimu ili akaweke sawa masuala yake ya kifamilia.
Alikuwa anaichafua kama hivyo. Juzi inasemekana akampigia mtu bisibisi. Kiupande wa timu alikuwa anaichafua, na Simba tunahitaji wachezaji ambao wanaleta nidhamu, ushaona, sio wachezaji ambao wanaweza kuharibu timu.
Timu itaendelea kuendelea pale pale, ila Morrison kulingana na udhaifu wake ambao unaofanya katika makosa, ni mchezaji mzuri, ila nidhamu katika uwanja hayupo, nidhamu katika uongozi pia hayupo. Kwa hiyo mimi sioni haja ya kusema kwamba muendelee kumng'ang'ania Morrison wakati uongozi wenyewe wa Simba ushaona kabisa hatufai huyu.
Bernard Morrison mtu ambaye ataendelea kubaki kwenye historia ndefu sana kwenye kandanda la Tanzania. Kwanza aliwasumbua sana Yanga baada ya kufungia ile goli Machi 8 mwaka 2020 na kukata ile ubabe wa Simba kwa Yanga tangu wa miaka mitatu Yanga waliteseka sana.
Huyu Sana.
Nilienda kwenye mazoezi, nilikuwa nafanya chuo cha sheria hapa hapa.
Hapa mawasiliano.
Bernard Morrison alikuwa anafanya mazoezi na Laba. Kocha mmoja Yanga akasema mwache bwana, wafanye anavyotaka. Bernard. Msimbazi wakamchukua. Umeona? Ingawa taarifa zinasemekana penda kule manjano nao wanawezekana akarudi kwa rangi ya chungwa.
Ameona utoto wake. Morrison unajua ana bahati Kila timu ujue kasoro South Africa tu ndio ameshindwa kuchezea Kaizer Chiefs.
Sana. Okay, yeah.
Lakini Congo kacheza Vita Club, kacheza na huku Darling Club. Yaani wale uhasama kule uhasama, yani amepita kote kote.
Okay. Darling Motema Pembe. Amecheza.
Na huku kapita Jangwani, kapita Msimbazi.
Kapita Msimbazi.
Na sasa hivi anatajwa huenda akawa anaenda huko, japo kwa sababu taarifa sio rasmi, ni tetesi kwamba anajiunga na Yanga, ni tetesi. Na ukiwasikia viongozi wengi wa Yanga wanamzungumza vizuri.
Tetesi, yes.
Kwa hiyo pia inatupa picha kuona kwamba inawezekana anasafishiwa njia.
Na ukiangalia katika
Kwamba bwana mchezaji mzuri, yani anazungumzwa zungumzwa vizuri.
Safishiwa njia.
Ukiuliza ni anazungumzwa zungumzwa vizuri. Kwa hiyo pengine anasafishiwa njia ili apite aje. Kila yani kwa kazi ya uwanjani Morrison hakuna timu ambayo inamkataa. Kwa kile anachokitoa uwanjani hakuna timu inamkataa. Morrison akiamua mimi nicheze timu ipate matokeo mwenyewe, anaweza kabeba timu kwenye mabega yake.
Anaweza.
Lakini sasa nje ya uwanja, tabia zako nje za uwanja pia zinashusha brand ya timu, zinaangusha vitu fulani kwenye timu, kitu ambacho kwangu mimi nafikiri kwa talanta yake hivyo vitu vinamfanya asiende mbali zaidi, kwa sababu katika mpira huu Nidhamu kitu cha msingi mno.
Yeah. Na of course kwa uwezo wa mpira Bernard huwezi kubishana naye.
Hakuna mwalimu atakaye kuvumilia. No doubt. No doubt. Ana uwezo mkubwa sana.
Na anaweza kufanya chochote anachokitaka yeye.
Chochote ndani ya uwanja.
Lakini kama kawaida nje ya uwanja sana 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 sana.
Nje ya uwanja ana matukio yake ya kustaajabisha na kushangaza.
Yeah. Chigo vipi?
Poa.
Chai iko poa?
Chai iko poa.
Chai ya tangawizi?
Na ndimu.
Safi sana.
Na ukiangalia katika hizi harakati za usajili tunapoelekea, kuna mambo makubwa yatakuja kutokea.
Acha bwana.
Nakwambia kweli ninapokuambia. Yaani kuna watu wengine watalia na kuna watu wengine watacheka katika hizi harakati, hasa katika vilabu vikubwa viwili vya Simba na Yanga.
Wachezaji wengi mikataba yao imeisha. Wachezaji wengi mikataba yao inatamatika.
Njoo uangalie huku. Njoo uangalie wana Chigo akuona. Chigo, mwambie Chigo.
Nasikia
Nasikia kwa sababu nasikia za chini chini kwamba yupo mwingine huenda muda wote naye akaenda upande wa pili.
Anaenda Upande upi?
Upande huo alikwenda Bernard Morrison. Kwa hatuwezi kujua.
Morrison Morrison ameenda upande gani?
Nani mseme?
Si inasemekana kwamba Bernard Morrison karudi huku Jangwani.
Morrison ameenda upande gani?
Na nani tena?
Na inaposemekana za chini chini. Huenda akawa kuna mwingine naye huenda akaelekea upande huo.
Akatoka kwekundu huku.
Kwa sababu kuna Rally Bwalya, contract yake iko mwishoni.
Akatoka mwekundu akaenda Jangwani.
Kwanza Chama yuko wapi?
Huenda.
Chama yuko wapi?
Chama. Inasemekana kwamba Chama ni majeruhi anaumwa. Sasa hatuwezi kujua, inasemekana.
Inasemekana.
Kwa viongozi
Kwa mimi taarifa naifahamu kwamba Chama majeruhi. Ila kuna wachezaji hapa kina Medi naambiwa kwamba mikataba yao pia
Rasmi imeisha. Okay.